WanawakeLive.
Habari za leo. Mimi leo nataka nizungumzie programu yetu ya Wadada Center. Kwa wadau wetu ambao wamekuwa, kuna maswali ambayo yanakuwaga yanajirudia sana. Kwa hiyo nataka leo angalau niyafafanue hayo maswali. Sisi kwenye programu ya Wadada Center kubwa kabisa tunahamasisha wasichana wa kazi za nyumbani waweze kujitambua na wafanye kazi zao vizuri, lakini pia kuwe na hali ya kuwaheshimu waajiri, wajue kabisa wadada ni watu kama watu wengine na hizi ni kazi. Anapokuja nyumbani kwako mheshimu, aweze kufanya kazi zake vizuri. Lakini pia sisi tumetoa platform kwa maana ya kwamba wadada ambao wanahitaji kazi waweze kupitia kwenye programu hii ya Wadada Center. Kwa hiyo tuna wadau ambao wanachukua wadada kupitia sisi na kuna wadada ambao wanakuja kwenye kituo chetu kwa ajili ya kuweza kupata hiyo kazi. Sasa basi, kuna maswali mengi sana ambayo huwa tunaulizwa. Sisi tumewarahisishia wadada kupata kazi na waajiri wanaohitaji wadada na wao waweze kuwapata wadada wa kazi. Lakini hapa kituoni kuna kazi tunazofanya ambazo zinahitaji uwezeshaji. Mathalan, mimi sikai hapa muda wote, na hata ningekuwa nakaa hapa muda wote bado hiyo ndio kazi ninayoifanya. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine ingebidi na mimi iweze kunifacilitate. Kwa hiyo tumeweka ada ambayo wadada hawalipi chochote kabisa, lakini yule anayemhitaji dada wa kazi kuna amount kidogo anachangia kwa ajili ya gharama za uwezeshaji. Na kwa wale ambao walishakuja hapa wanajua kabisa, wanakutaga timu kabisa, kuna watu karibia 4 wanashughulikia tu mambo ya wadada. Hivyo basi ninachotaka kusema ni kwamba sisi kwa upande wetu tumerahisisha hiyo huduma uweze kuipata kwa urahisi. Unahitaji dada, ukija hapa tutakupatia. Kuna siku za kusubiri kutokana na masharti, yani mwingine ana masharti makubwa sana, kwa hiyo inapelekea kusubiri kwake kunachukua muda mrefu. Lakini mtu ambaye hachagui mathalani dini, hachagui sijui kabila, na sisi huwa tunasema mambo ya makabila, jamani, angalia uchapakazi wa mtu. Lakini unachagua hadi kabila, unasema watu wa eneo fulani, wa eneo fulani, wa eneo fulani, mimi hao siwataki. Inakuwa kwa upande wetu ni changamoto, na hicho sio kigezo ambacho si huwa tunakiangalia. Si kitu kikubwa kabisa tunachoangalia ni uchapakazi. Dada awe aweze kufanya kazi vizuri na aweze kuzingatia yale ambayo yanahitajika kufanyika ndani ya nyumba husika. Hilo ndio kubwa. Lakini mambo ya dini, mimi binafsi, so tumetoa hicho kigezo cha dini kwa sababu ni sensitive. Tukasema angalau watu wanaweza wakachagua dini kwamba Muislamu asije akaenda kwenye nyumba ya mtu anakula kitimoto, itakuwa sio fair. Kwa hiyo dini angalau hiyo huwa tuna consider. Lakini yale mambo mengine unakuta mtu anasema asivuke miaka 20, alafu huyo anataka aende akalelee watoto. Sasa mtoto akalelee vipi watoto? Kwa hiyo unakuta mtu anachagua umri ambao labda ni mtoto ni mdogo na bado anaenda kumkabidhi majukumu ya kulea watoto 4. Hasa binti wa miaka 20 bado huyo hajamachua vizuri kuweza kutunza watoto wa umri yani watoto kama hao. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kuna hizo, yani kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nataka nitoe ufafanuzi huo hapa kwamba kwa mfano maswali mengine mtu anasema dada akiniibia, sisi kwenye mkataba tunawaambia na wadada kwamba wizi ni kosa la kisheria na utashtakiwa. Sasa mdau anapokuja anasema dada akiniibia, tunamwambia itabidi umpeleke polisi, itabidi utoe taarifa ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Hivyo ndivyo sisi tunaiweka, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuweza kuweka hiyo huduma iweze kuwa rahisi. Lakini kusema binadamu kwa kumwangalia usoni utamjua huyu ni mwizi au sio mwizi ni ngumu. Au mtu anakwambia vipi kama ni mchawi, utamjuaje mtu ni mchawi? Kwa hiyo kuna maswali ambayo, yani swala la uchawi sisi hatuwezi, unamwangaliaje mtu usoni ukajua ni mchawi? Au unamwangaliaje unajua kabisa huyu atakuwa na upendo huyu. Tunakaa nao kwenye kituo chetu muda ambao sio mrefu sana, wiki moja, na hata chini ya wiki, kutokana na unakuta mtu anahitaji dada kwa haraka, mwingine anakuambia nitamuelekeza vitu vingine. Lakini hata tungekaa naye mwezi mzima au muda mrefu zaidi, mtu anaweza akapretend. Tunajua kabisa kumjua binadamu dhamira yake ya ndani ni ngumu, ni mpaka ukae. Mara nyingi tunawaambia kuna muda wa kumwangalia kuanzia ndani ya miezi 3 kurudi chini.
Mwezi, miezi miwili, mitatu, mwisho, kwamba uwe umejua huyu mtu mnaweza kukaa au hamtaweza. Kwa hiyo nilitaka ndugu zangu wadau ambao ni tuko pamoja kwenye upande wa wadada wa kazi, hebu tuende pamoja kwa yani nimetoa ufafanuzi huo. Huwezi kumjua mtu kwa kumwangalia sura, hata tukikaa naye hapa hiyo wiki bado huwezi kumjua. Utamjua utakavyoanza kuishi naye. Kwa hiyo ukishajua huyu mtu sio, na sisi tunatoa ushirikiano muda wowote, unatuambia bwana, kimeenda hivi kimerudi hivi, basi na sisi tunashirikiana kutatua hilo tatizo. Lakini tatizo kama la wizi, tunashauri dada ashtakiwe. Tunashukuru kabisa wale ambao wanatoa ushirikiano, na kuna cases tumewahi kuziripoti huko nyuma kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia peji zetu. Mtu kaiba sijui ndoo, unakumbuka? Japo watu walikuwa wanasema ndoo tu unampeleka polisi. Jamani, wizi ni wizi. Na sisi tunafanya makusudi hivyo ili wajue kabisa tunaposema wizi ni mbaya na ukiiba utashtakiwa. Kweli washtakiwe, utasema ameiba ndoo tu, unaiacha. Kesho ataiba vitu vya thamani zaidi. Kwa hiyo tunashauri kama dada anaiba kitu chochote, yani wizi ukitokea, sio kutuambia sisi kama kituo tukulipe, hatuna utaratibu. Na mtu kabla hajachukua dada tunamwambia kabisa kwamba swala la wizi hilo tutakwenda kwenye hatua za kisheria na sisi tutatoa ushirikiano. Kama kaiba na ushahidi na kila kitu kipo, basi atashtakiwa. Kama ametoroka atatafutwa, kwani watu wangapi ambao wanafanyaga uhalifu wanatoroka, lakini baadaye wanakuja wanakamatwa. Kwa hiyo jamani, nimeona niwape ushirikiano huo, niwape ufafanuzi huo. Kituo chetu cha Wadada Center kina nia njema ya kukusaidia kupata dada bora, na hata wadada tunawahimiza sana kwenye mafunzo yetu. Ukijaribu kupitia mkataba wetu utaona kabisa kama dada atafuata yale ambayo tulikubaliana kwenye maandishi na mengine mengi ambayo huwa tunawahusia, tunawaelekeza, kweli watakuwa ni watu wazuri. Na hiyo inaonyesha kabisa sisi kama kituo cha Wadada Center dhamira yetu ni njema kwenye hii programu ya hawa wadada wa kazi. Lakini kama unavyojua kila mtu kakulia alikokulia. Watu wanakuja na matabia yao. Kwa bahati mbaya anapokuwa na shida haonyeshi, kwa sababu wengi wana shida ya pesa. Hiyo 100,000 kwa mwezi anaitaka, lakini kwenda kuifanyia kazi inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo yani hii ni moja kati ya programu moja pasua kichwa, lakini huwa mimi uzuri nawaambia tu hao wadau wangu kwamba jamani, mimi siwezi kukudanganya, sijui nitakupa dada mzuri, sijui dada uongo. Hawa dada wanakuja waangalie hivi hivi, utakapokwenda nao sasa nyumbani ndio utamuobserve kama huyu kweli amekuja na dhamira ya kufanya kazi au ana mambo yake mengine. Kwa hiyo ni hiyo tu jamani, ndugu zangu, naomba tuendelee kuvumiliana kwenye hii programu ya wadada, lakini sisi tutaendelea kuwaelimisha, kutoa elimu, kuhamasisha zaidi ili waweze kubadilika, kwa sababu kiukweli yani changamoto kwenye wadada wa kazi ni kubwa mno. Lakini sisi kama watu ambao tumeamua kufanya nao kazi, jukumu letu ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu siku zote elimu ndio inamsaidia mtu. Mtu akijitambua anaweza kubadilika na kufanya shughuli zake vizuri bila kukimbizana, bila kuiba, bila yani kuna vitu vingi wanafanya ambavyo mwisho wa siku vinawakosti wao wenyewe. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Wadada Center, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuhudumiana. Karibuni sana.